Asante Juma Kasim kwa taarifa hiyo. Wakati mkoa wa Dar es Salaam ukiwa umetangaza hatua za tahadhari dhidi ya uwezekano wa kutokea mlipuko wa magonjwa ukiwemo ugonjwa wa kipindupindu, Channel 10 imebaini eneo la Buguruni kisiwani limekithiri kwa uchafu unaohatarisha afya za wakazi, huku kukiwa hakuna hatua zozote zinazochukuliwa kukabiliana na hali hiyo. Tuungane naye mwanahabari wetu kwa taarifa zaidi.
Hivi kweli?
Hasa namna gani?
Alafu dirishani hapa tuna vinyesi.
Hivyo vote.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi katika eneo hilo la Buguruni kisiwani wamesema tatizo hilo la maji taka na kutapakaa kwa vinyesi linatokana na mradi wa usafirishaji maji taka uliounganishwa kutoka katika vyoo kupita katika chemba maalum, mradi ambao hata hivyo unaonekana kutofanikiwa.
Sasa hizi chemba wakati zinawekwa, wananchi tulishirikishwa kwa kuambiwa zinaenda kutatua kero za maji taka katika mtaa wetu, lakini baada ya kutatua ndio imeenda kuleta shida mpaka kufikia majirani kwa majirani sasa kutaka kupigana kwa sababu ya maji taka.
Wakatuletea muundo mpya ambapo wananchi tumeupokea kwa mikono miwili, lakini umalizaji wake ni mbovu, haustahili. Watoto wetu wanaumia, maji tunayokunywa maji safi, mabomba yaliyopita maji taka na maji safi yanaongozana utitiri. Kwa hivyo hatuna imani hata haya maji tunayokunywa maji safi hayako salama.
Wale wamejenga vibaya, wametoboa hapa, maji yanamwagika, kinyesi kinamwagika ovyo. Tunaogopa kipindupindu, alafu na watoto wadogo kama hivyo wanacheza miferejini, ndio uoga wetu, tunaogopa hilo.
Wananchi hao wamesema lengo la mradi huo ulikuwa mzuri, lakini hawaelewi namna ulivyoishia, ingawa walielezwa ungekwenda kuondoa changamoto ya matumizi ya vyoo vya mashimo.
Lakini tofauti walivyofanya kutokana na nini? Chemba chini, bomba ni ndogo, hazipitishi kinyesi. Hatimaye wanatoboa kama hivi, apite mferejini juu juu, tupate kero sisi wananchi.
Na kila viongozi kuwafuata anakuambia kama hivyo hapo katoboa makusudi, kiongozi hapo kaja mkubwa tu ndo kawaambia toboeni hapo, maana wanaogopa yakitoka juu kule viongozi wakubwa wakiona inakuwa shida kwao.
Tumechoka, waje wavunje makalo hayo, tuachie muundombinu wetu ule wa zamani toka tunatumia. Vyoo vyetu vikijaa tutachimba shimo, tutapakua, tunaendelea, lakini sio kama hivi. Wanatuambia Dawasco, Dawasco gani wanatutesa kama hivi?
Hata hivyo, jitihada za Channel 10 kufika eneo hilo kwa ajili ya kubainisha tatizo hilo, baadhi ya wananchi wasiojitambua waliamua kuanzisha vurumai na hali ilikuwa hivi.
Kutengeneza ama kutengeneza? Kutengeneza ama kuja kuchukua habari? Hatutaki hapa. Aondokeni.
Tulikuwa tunahitaji viongozi wa ngazi za juu.
Taifa